Hiyo kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ametoa changamoto kwa vyuo vikuu nchini kubadilisha mtindo wa kutoa elimu ya juu ili kutosheleza mahitaji ya soko la ajira.
Rais anasema awamu ijayo ya ustawi wa vyuo vya elimu ya juu nchini inafaa kuangazia elimu ambayo inawiana na uchumi unaobadilika ulimwenguni.
Rais Kenyatta alisema hayo katika ikulu ndogo ya Kakamega alipokabidhi vyuo vinane hati za uidhinisho kamili ya kwamba vimekuwa sasa vyuo vikuu.
Vyuo hivyo vilivyo katika kaunti 8 ni Kaimosi Friends cha Vihiga, Alupe ya Busia, Tom Mboya ya Homa Bay, Tharaka Nithi ya Lukenya cha Makueni, Zetech ya Kiambu, Chuo Kikuu cha Wanawake cha Sayansi na Teknolojia cha Kiriri, Nairobi na East African ya Kajiado.
Wakati huo huo ni kwamba vyuo vikuu vimetakiwa kulainisha shughuli zao ili kuzuia ufisadi katika utoaji wa vyeti vya shahada ili kuzuia kashfa zinazojitokeza kuhusiana na uhalali wa digrii.
Na wakati huo serikali imeonya vyuo vikuu nchini kutozingatia kabila wakati wa kusajili wanafunzi ili kukuza utangamano na umoja wa kitaifa.
Sasa idadi ya vyuo vya elimu ya juu vimeongezeka kutoka 52 mnamo mwaka 2013 hadi 238 hivi sasa.